Nilivyokuwa nimekaa ilikuwa mida ya saa 3 kwenda saa 4. Simu ilikuwa ndani kwenye chaji, mimi nilikuwa nje. Nilipoingia nikakuta kuna simu alipiga mwalimu wa shule ya Tushikamane. Sikuwa na salio lakini nilikuwa na message. Nikajaribu kumtumia message, hakuweza kunijibu. Baadaye nilivyokuwa nimekaa, mara pikipiki ikawa imefika, wakamrudisha Janeti, wasema anaumwa. Alikuwa ameshikilia, wamemshikilia hawezi. Haleluya. Akawa hawezi. Nikamuuliza, mwanangu shida ni nini? Alichoniambia, aliniambia kichwa kinauma upande, alafu nasikia kizunguzungu sana. Akawa ni mtu ambaye hawezi hata kuona. Akitazama hivi machozi yanamwagika. Haleluya. Nikatulia kwanza, nikatafakari shida nini. Nikamchukua nikampeleka ndani. Ile nampeleka ndani kwa sababu niingie kwenye maombi. Sijamaliza muda, ilipofika nusu saa akaletwa tena Lichi, naye anaumwa. Haleluya. Kwa kweli niliona ni jambo la ajabu kwa sababu wameondoka ni wazima. Wamemleta wa kwanza na pikipiki anaumwa. Akawa amekaa hapo. Nikawa nimemweka sasa ngoja niingie kwenye maombi. Sijamaliza, sijaingia kwenye maombi, akarudishwa mwingine Lichi naye. Katoka hapo hapo Tushikamane. Kwa kweli nilishangaa. Nikawachukua wale watoto nikaingia nao ndani, nikafunga milango. Haleluya. Nikasema sikubali, wanangu hawaumwi. Haleluya. Nikaingia kwenye maombi, niliomba kwa muda mrefu sana. Nikakataa sana ile roho. Kwa sababu yule mwingine mkubwa alikuwa anasema nasikia kizunguzungu sana, hawezi hata kusimama. Alafu macho anakuambia kichwa kinauma upande mmoja kwenye jicho. Haleluya. Sikukubali kwamba wanaumwa, jambo la kwanza. Nikasema hapana, wanangu ni wazima. Nikaingia ndani, nikaingia kwenye maombi. Niliomba muda mrefu sana. Kuna jirani alikuja kugonga, kwa kweli sikuweza kufungua wala kwa kweli sikurudisha akili nyuma kumsikia aliyekuwa anagonga. Nimegonga muda mrefu. Baadaye nilipomaliza maombi nikamwambia wanangu mmeshapona. Huyu mkubwa alinyamaza, ila mdogo akasema, akawa na guna, akawa na mashaka kwamba bado anaumwa. Nikamwambia wanangu nyinyi ni wazima, hamna mgonjwa. Wakati nimetoka nje nikakutana majirani wakasema tumekuja kuangalia wagonjwa. Nikamwambia nyumbani kwangu hakuna wagonjwa, wote ni wazima. Wakaniambia wewe, mmoja akasema huyu amechanganyikiwa kwa sababu watoto wameondoka ni wazima, kwa hiyo amechanganyikiwa. Kwa sababu mtoto mmoja huyo wa kwanza mpaka kuna jirani amekuja kunisaidia kumshusha kwenye pikipiki hawezi. Akaniambia mbona tumemshusha sasa hivi anaumwa? Nikamwambia hakuna mgonjwa kwangu, wote ni wazima. Muda huo nikamwambia mlale nusu saa. Wakalala kidogo, baadaye walivyoamka ni wazima, kila mmoja akaenda kucheza. Kwa kweli nilimtukuza Mungu sana. Nimemwona Mungu kwa viwango vingine vikubwa. Hata majirani wakarudi wakawa wanashangaa. Wakasema ulijuaje, umefanyaje? Nikamwambia Yesu amewaponya. Mpaka sasa namshukuru Mungu, wote ni wazima. Mungu abariki wapendwa, tuwe na imani unapopitia kwenye gumu au usikubali. Haleluya. Unajua kuna mambo mengine huwa tunayakubali wenyewe. Pale unapokubali lazima katika mwili linathibitika. Haleluya. Kwa pale unapokataa katika ulimwengu wa roho, Mungu anaachilia uponyaji. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Mimi mwenyewe na ushuhuda, nilikufa nikafufuka. Amen. Waweza kushangaa kwa nini nimesema hivyo. Nilikutwa na jambo, ilikuwa majira ya usiku, sikumbuki ilikuwa ni lini, lakini nahisi kama mwezi hivi umeisha. Nakumbuka nilitoka usiku nje na mwanangu. Mwanangu alirudi. Mimi nilivyoingia chooni, kumbukumbu ya kwanza nakumbuka nilifika tu nilisimama, kilichoendelea sikumbuki. Nakumbuka ndani nilitoka saa 7, nakuja kupata fahamu niko nimekaa chooni, na kilichonishtua kuna kopo moja hivi liko chooni ambalo ndo nilikuwa nimekaa niko nalisukuma kwa miguu. Kwa ile kelele ndio iliyonishtua. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyoshtuka nimekaa, sikushangaa, niliona jambo tu la kawaida, nikatoka nikarudi ndani. Tokea hapo sikukumbuka chochote, nikawa ni sina kumbukumbu chochote kwamba hata nimedondoka au nini. Nilishinda siku hiyo. Siku iliyofuata nilianza kujisikia hali ya baridi nikiwa kazini, nikaona tu jambo la kawaida. Mpaka jioni nikasikia baridi kali sana.
Na hapo nikaona jambo la kawaida, nikasema huenda tu ni malaria haya yamenikuta. Ilipofika usiku muda wa saa 2 kuelekea saa 3, nikaona hapana, mbona baridi linazidi? Ikabidi nimpigie simu mwenzangu, nikamwambia uwahi kurudi nyumbani, mimi natangulia nyumbani, sijisikii vizuri, nasikia hali ya baridi sana. Nilivyolala kitandani, ghafla nilisikia joto na kichwa cha moto sana, kiasi kwamba nikiloweka kitambaa ukiniwekea muda huo kama ilikuwa cha baridi kinakuwa cha moto. Kwa kweli tulihangaika sana, nilimeza vidonge hapo lakini hamna kitu. Mpaka hatua ya mwisho tumefikiria kwamba hii ni nini. Tumepima malaria hamna, muda huo huo. Akajaribu kupima na vipimo vingine hamna. Mimi huo muda sikumbuki chochote, ila maumivu makali sana ya kichwa nasikia. Akaniambia kwani ulivyodondoka ulidondokaje? Nikamwambia sikumbuki, mimi nakumbuka tu nilijikuta nimekaa. Ile hali tulichukulia kawaida. Ilipofika saa 4 usiku hali ikazidi kuwa mbaya zaidi. Ikabidi ajiongeze, akanichoma sindano. Alivyonichoma sindano ndani ya lisali moja nikawa hali ya kawaida, nikalala. Nilivyoamka asubuhi nikamwambia mbona sikumbuki chochote? Akaniambia ukumbuki chochote? Nikamwambia eh. Nikaona pia jambo la kawaida, nikaendelea kutembea, lakini ghafla nikaanza kusikia naishiwa maji. Yaani kama vile nimekimbia sana, kiu kikubwa sana. Nikachukua nikanunua maji nikanywa. Ile maji nakunywa nashangaa namaliza chupa, kiu cha hatari sana. Sasa nikaanza tafakari tatizo ni nini. Nikampigia mama yangu simu, nikamwambia mama, nilidondoka chooni, nilivyodondoka kichwa kiliuma sana. Baada ya hapo kwa sasa tunavyoongea nasikia kiu sana. Akaambia mwanangu, huo ni ugonjwa wa moyo. Nikamwambia mama, ugonjwa wa moyo mimi mdogo hivi, hata mwili sina, huo ugonjwa wa moyo unatoka wapi? Akaniambia hilo tatizo ni ugonjwa wa moyo. Ikabidi niende kupima. Kwenda kupima nakuta moyo, mapigo ya moyo yapo kawaida tu, lakini hali ilionayo ni mgonjwa wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi moja kwa moja nikasema sasa ugonjwa wa moyo tena. Nikaanza kutafakari kwenye familia ni ugonjwa ambao unapulua sana familia wetu. Nikasema hapana, hili tatizo. Nikaendelea kutafakari, nikamshirikisha mchungaji. Alivyokuja yale alionikuta naye akasema kweli hii huenda ni yenyewe kabisa. Mimi nimeishi kwa maji mpaka leo bado nakunywa maji. Lakini mchungaji aliposema wito wa uimbaji, kwa kweli nimejisikia nimekumbuka kwamba mimi ni mwimbaji. Haleluya. Namshukuru Mungu, kumbukumbu yangu imerejea. Nilikuwa sikumbuki chochote. Nadhani wengi mlikuwa mkiniona nilikuwa nikitembea, lakini nilikuwa sipo, yani kumbukumbu ilikuwa ishaondoka. Nilivyodondoka nilipoteza kila kitu. Tunaongea hivi kabaki nikikasirika kidogo tu, moyo unaenda mbio sana, naishiwa mwili wote nguvu. Wakaniambia inabidi uwe unafurahi muda wote. Sasa kufurahi hapa duniani ni changamoto pia. Amen. Lakini namshukuru Mungu, kumbukumbu imerejea na nimeimba, nimeweza. Namshukuru Mungu sana. Nilikuwa najiuliza nawezaje tena kuruka tena mimi kuimba tena. Namshukuru Mungu nimeimba hapa, sijaona hali yoyote, nimeruka sijaona hali yoyote. Kiu nimesikia kile kiu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu nimepona. Mbarikiwe sana.